Kitaalamu mchezo ulikuwa wetu. Ulikuwa wetu toka dakika ya kwanza na tuliweza kutengeneza nafasi nyingi. Ingawa tumeweza kupeleka mpira golini mara nyingi kuliko opponent wetu, lakini utulivu haukuwepo, na vile vile kama jicho la utatu lingekuwa kwa referee tulikuwa tunaweza kupata katika penalti mbili zile, hata penalti moja ilitokea, kwa sababu hata penalti ni moja katika mchezo na ni moja ya matokeo. Kwa hiyo tunasema okay, tumepata point moja, tunajipanga kuelekea kwenye mechi zijazo. Kikubwa tukuendelea kujipanga. Unajua unapopoteza hata kujiamini kunapotea. Ile confidence wachezaji walikuwa wanaanza kila mechi tunapoteza tunapoteza, lakini angalau sasa tumepata point moja, tunaangalia mbele sasa tuone tunafanyaje, na wachezaji tayari hilo walitambua kwa kumbe wanaweza, sasa tunaweza tukapata matokeo zaidi haya tuliyopata leo.
Wana Mbeya na mashabiki wa Ihefu unawaambia nini mwalimu?
Kikubwa tuendelee kuiunga timu mkono, tuendelee kuiunga timu mkono kwa sababu ligi ndio kwanza inaanza na tuko raundi ya 6, na kibaya zaidi ni kwamba tumepoteza mechi zilizotangulia, lakini kizuri zaidi bado tunaweza tukajirekebisha tukafanya vizuri.
Asante sana.